Baada ya ni Simba kupoteza ule mpira, mtu alopokonya ule mpira alikuwa na mahesabu mazuri, alinyanyua macho kumwangalia mtu alofanya ni movement alopita nyuma mgongo wa Shabalala, akapiga pasi ambayo ilikuwa ni pasi sahihi, muda sahihi, anakokota 1 2 2, ananyanyua macho, ana score goli la kwanza. Kwa hiyo ni aina ya rotation ambayo ni Fadlu anaoifanya. Kila anachojaribu kufanya rotation ya wachezaji hususan kipindi cha pili hawampi kile ambacho ni mwalimu anacho nikihitaji, na ndio maana inaonekana kwamba Simba kipindi cha pili inapoteza focus yake, inaonekana haina pumzi, lakini sio kweli, sio ni kwamba haina pumzi, ila isipokuwa wachezaji wanaofanyiwa rotation hawampi mwalimu ni kile anachokitaka. Inaonekana Mzamiru katumika sana tayari, inatokana na aina ya uchezaji wa Mzamiru. Hata ukiangalia mechi ya jana, alikuwa anakabia sana mechi, alikuwa anakabia sana macho, alikuwa anacheza faulu ambazo hazikuwa sahihi. Ukija kuangalia hata ni goli la tatu, ni goli la nne, ni kama ni sola tano, ile Mzamiru alicheza ni faulo dhahiri shahiri ambayo haikupaswa ni mpira kuendelea kwa sababu ni mwamuzi alikuwa karibu. Ilikuwa ni moja ni kwa moja ni faulo ambayo ilikuwa inatakiwa ielekee kwa Simba, lakini udhaifu wa mwamuzi ameiacha na anaenda ni kuipa ni faida Simba. Kwa hiyo ukiangalia rotation anajaribu ni kuifanya ni Fadlu ni kipindi cha pili inamwangusha kwa asilimia kubwa, na ndio maana first 11 waga anaanza anahakikisha kwamba ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza awe amepata goli, kwa sababu kutokana na aina ya rotation anaoifanya kipindi cha pili, kwa sababu haimpi kile ambacho anachokihitaji yeye.
So Kagera nini afanye kutoka kule alipo? Maana anaonekana anapokea vipigo vizito. Nini afanye? Na ukiangalia timu yake inacheza vizuri, inatengeneza mashambulizi mazuri, hususani baadhi ya wachezaji mfano kama kina Mwijage.
Ukiangalia ni Kagera, yani ni kiuhalisia inaruhusu magoli na haifungi magoli. Ukiangalia safu yake ni ya ushambuliaji, haina takwimu nzuri ya ufungaji wa magoli. Ina maana ni wanafika ni vizuri ni kwenye lango la mpinzani, lakini ni kuskoni ndio imekuwa shida. Kwa hiyo Smedo ana kazi kubwa ya kufanya katika ni uwanja wa mazoezi na uongozi ujaribu kumfanyia usajili wa wachezaji ambao watakuja kuipambania nembo ya Kagera, kumtoa ni pale alipo na kuhakikisha anabaki ligi kuu. La sivyo, kama Smedo ataendelea na mfumo wake huu, ana asilimia kubwa ni Smedo ni kushuka daraja.
So Simba inaonekana golini kama kuna tatizo, kama no, hatuwezi kusema ni tatizo, lakini golikipa watu ukipigwa mpira golini tu imo. Huoni kama kunahitaji challenge sasa hivi nyingine kidogo ya kumpush Pimpin Kamara?
Yani Hapana, mimi siamini hicho, ila naamini kwa nini inatokea vile ni aina ya mfumo ambao ni Fadlu anaotumia, kwa sababu mfumo anaotumia ni kwa mafulbeki wa kulia na kushoto, anawapa role ya kushambulia sana. Kwa hiyo ina maana anavyowapa role ya kushambulia sana inamlazimu na viungo wawili atakaoanza nao. Ni kwa mfano mechi ya jana ameanza na Fabrice Luamba Ngoma na Fernandes Mavambo. Shabalala na Kapombe wanapopanda, ina maana hawa ni watu wawili wanabidi ni kila mmoja ashike shavu ya kushoto na shavu ya kulia, kuonekana ni kwamba ni wanacheza ni kama ni fullback ya kulia na kushoto. Muda huo huo Hamza inabidi aswitch juu ni kuonekana ni kama anacheza namba 6 na wakati nani Chamu anasogea juu. Kwa hiyo kwa golikipa yote professional lazima na yeye asogee juu kuhakikisha anailinda ile, yani anakuwa ni mtu wa kwanza ni kuokoa mashambulizi ni ya counter attack. Kwa hiyo anachokifanya sio ni kwamba ni mistake za Kamara, ila isipokuwa ni aina ya mfumo ambao kocha anautumia inamlazimu Kamara asogee juu ni kwa ajili ya kutengeneza triangle, ni kwa ajili ya kuokoa mashambulizi ni ya counter attack. Kwa hiyo hilo mimi sioni ni kama kuna sababu ya kufanya rotation ni katika sehemu ya golikipa, na ndio sehemu pekee ambayo huwezi ukaifanya rotation kila mechi kwa sababu ni sehemu ambayo ni muhimu, kwa sababu naamini hata ni Mourinho ashai kuulizwa ili ushinde makombe ni nini, alisema ili ushinde makombe unahitaji ni golikipa ambayo ni mzuri na ni imara, ni bora. Ukiwa na golikipa huyo, ina maana una asilimia kubwa ni ya kushinda makombe. Kwa hiyo ni sehemu ni ya golikipa, ni sehemu muhimu sana ambayo haitaki kufanyiwa rotation ya mara kwa mara.
So Ladack Chasambi anaingia kipindi cha pili, anatoa assist mbili, kiwango bora kabisa. Joshua Mutale anaonekana tayari sasa hivi kama ameshachemka Simba.
Ukimwangalia Ladack Chasambi ni mchezaji mzuri na anaelewa nini anachokifanya. Ana vitu vidogo vidogo ni vya utoto, kama akiachana navyo ni vile ni vitu ni vya utoto, akastiki ni kucheza mpira wa kusema kwamba anacheza mpira ni wa professional, kwamba akili ishakomaa. Ladack Chasambi ni mchezaji mmoja mzuri sana.
Kwa hiyo aina ya Ladack Chasambi kuna mistake zingine ambazo anazozifanya yani
zinafanana na anazozifanya Mutale, lakini
Mutale ukimwangalia yani hata appearance yake, sura yake inaonekana kabisa kisaikolojia Mutale hayuko sawa, kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa ni kwa upande wake. Kwa hiyo tunashindwa hadi kuelewa kwamba ni kwa sababu ya timu au nje ni ya mpira, lakini hata sura yake, hata anapopoteza mpira, hata anapokosa goli, sura yake bado inakuonyesha kwamba hayupo sawa kisaikolojia. Ni mchezaji ambao anatakiwa awekwe chini, kujengwa ni kisaikolojia na kumwaminisha ni kwa kile anachoenda kukifanya uwanjani. Naamini atarudi katika kiwango bora. Mutale ni mchezaji mzuri bado.
Ukiwa unauangalia mpira vizuri, unafikiri Joshua Mutale ni kiwango chake ama kwenye timu ya Simba muundo wa mfumo wa kocha ambao anachezesha yeye hayumo, unamuondoa kwenye leli?
Ukimwangalia Mutale wa Simba Day sio Mutale huyu ambao tunamzungumzia sasa.
Ile, lakini lilikuwa bonanza.
Ya, mchezaji mzuri anajulikana ni touch ya kwanza. Yaani hata mchezaji anapoenda training ni mwalimu anachoangalia, inapigwa mpira, anarisivu vipi, anatani vipi, anatoa pasi, ni mwalimu anakuambia good player. Kwa hiyo Mutale sio mchezaji mbaya. Naweza nikasema aiza mfumo ni wa kocha Fadlu, lakini ukiangalia mfumo anaotumia ni kocha Fadlu na alikotoka Zambia havijatofautiana sana, kwa sababu ni Fadlu anamtumia kwenye namba yake asilia winga, hajambadilisha. Niko naamini tu ni vitu ambavyo kisaikolojia hayuko sawa, anahitaji kuwekwa sawa.
Elie Mpanzu gemu yake ya kwanza ndani ya Simba ndani ya dakika 45 kiwango bora kabisa. Wanasema anaijua, anajua tu.
Ndio maana nikasema touch ya kwanza anapoipokea mchezaji, anapotani na kutoa pasi, unajua yule ni good player. Mechi yake ya kwanza, nusu msimu mzima hajacheza. Mechi yake ya kwanza dakika 45, dakika 45 bora sana kwake. Anajua nini anachokifanya, muda gani, wakati gani, wapi akokote mpira, wapi aachie pasi na wapi apige. Ukiangalia ni kuna goli ambao ni Mukwala alilikosa dakika za kwanza kabisa, movement alianza yeye, anaichukua, anafanya ni kama anampasha Shomari Kapombe, ni Kapombe anairuka, Mukwala na press inamgonga beki. Kwa hiyo ni mchezaji ambao mwenye daraja la juu sana, ni mchezaji ambaye amekuja kuongeza kachumbari ni katika ni kikosi ni cha Simba. Ile safu aloanza nayo ni Fadlu kipindi cha kwanza, kama ikielewana, ikipiki, itakuwa safu moja bora sana ni katika msimu ni wa ligi kuu.